One time. Sasa, we are tired now. One
Nyinyi ndio teka. Oye! Gikomba hamjambo. Nimesema nipitie hapa nimsalimie mwaka mpya. Mumesalimika Gikomba? Hapa Gikomba ni one term. Hapa Kamukunji ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kao, aende asiende? Wangapi? Yote ya watu wa Kenya, wale watu walikuwa wanafanya biashara hapa wame mali kwa factory, lakini sio kuja hapa kuuza, si ndio? Na hiyo ni mpango ya Kasongo ya tukuwe maskini. Hawa wa China tungependa wafungue factory huko, sisi bidhaa huko, sisi tununue kwa wholesale, tukuje tuuzie watu wafilisishe. Hiyo ni mambo ya kuumiza. Si huyu Kasongo alitudanganya, aliweka kwa mfuko ile kidogo ilikuwa, si ameharibu matibabu, si ameharibu uchumi, si Kasongo aende asiende? Hapa Kamukunji ningetaka kuomba nyinyi kwa heshima yetu ya kutafuta serikali. Unajua tulipata hasara, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Nyinyi, chama chetu mpya inaitwa DC. One term, si one term? Katika jamhuri mtanichagua wanga? Na unajua mimi huyu Kasongo, mi najua nimeangusha nyinyi kidogo, lakini sasa watu ya Gikomba, niko na mpango mpya. Weka gari mzuri bana. Mpango mzuri. Niongeze miaka 5, Gikomba na Kamukunji ikuwe kama Singapore. Harambee! Watu ya Kamukunji.
Niona watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Sisi amekuja pale mlimani ametudanganya. ODM, by the time William Ruto atamalizana na nyinyi, Western ameambia Oparanya tengeneza chama ingine. Sasa hapo ndani ya Wajaluo amewagawanya karibu kambi tatu, kwa sababu hiyo chama ame ODM, mliwachiwa ODM na nguvu. Tungetaka hiyo chama ikuwe na nguvu kwa sababu ya multi-party democracy, lakini mkiuzia Kasongo atamaliza demokrasia katika Jamhuri ya Kenya. Viongozi tunaheshimu, alafu nipatie Gakuya na Nyake. Mimi nilikuwa nimefika hapa kusalimia nyinyi, kuambia mimi chama yetu ya DCP. Mumekubali? Mumekubali? Wangapi wamekubali mambo ya DCP? DCP. Harambee! Harambee! Mnamjua? Anaitwa Mheshimiwa Mwago. Ni kijana ana amsalimie. Haya, salimia.
Gikomba oye! Gikomba oye! Vijana fire! Vijana fire! Harambee! Harambee! Siku ya leo tuko na furaha sana kama wanastarehe, si ndio? Leo tunatembea na kiongozi shupavu, kiongozi jasiri, mtetezi wa wanyonge, si ndio? Mnakumbuka wakati Gikomba ilikuwa inabomolewa, si ndio? Niliongea na Rigathi Gachagua akatetea watu wetu, ndio maana manyumba hazikubomolewa. Si ni shupavu, si shupavu? Sasa mimi nawauliza vijana, sisi tuliahidiwa kazi na serikali ya Kasongo, akatuambia atatupatia kazi. Miaka 4 imeisha, hakuna ajira, si ndio? Baada ya kupatia kazi, hata wenye wanafanya hawking anachukua vijana anapiga risasi, si ndio? Wenye wanasoma anachukua na wapeleka bottom under. Mimi nasema namna hii, yeye ameua vijana wengi. Next year 2027 siku yake na risasi, si ndio? Kila mtu akuwe na ID card, hiyo ndio risasi yako na bunduki yako. Fika tarehe 27 August tumpige risasi moja, tukampeleke Sugoi akwenda na tumsahau, si ndio? Hatuwezi chagua muuaji, si ni kweli? Ili tuweze kurevenge mauaji ya wale vijana ameua, lazima na sisi tumpige risasi tarehe 27 August 2027. Tuko pamoja vijana? Vijana wangapi wako tayari kusimama na Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua? Harambee! Harambee! Hatutakubali kuongozwa na mwizi. Hatutakubali kuongozwa na muuaji. Hatutakubali kuuza kesho yetu, si ndio? Hii nchi ilipiganiwa na mababu ndio kufukuza mkoloni mweusi. Tuko pamoja? Harambee! Mko tayari tusimame na Rigathi Gachagua? Wangapi wako kwa chama ya DC? Wangapi wako tayari kusimama na kiongozi jasiri? Ili Kenya iweze kuendelea mbele, ili tuweze kumaliza corruption, Kasongo must go. Ili kumaliza abductions, Kasongo must go.
Ili kumaliza mauaji, Kasongo must go. Ili kuweza kuinua biashara zetu, some, Kasongo must go. Ili Kenya iendelee mbele, Kasongo must go. Kila kitu ili Kenya iende mbele, lazima Kasongo muuaji, mwizi akwende na akwende kabisa, tumweke na tumweke Sugoi, na akikakaa kidogo tumweke Kamiti, aende akaozee huko, si ndio? Harambee! Harambee! Wangapi watasimama na Amos Mwago Starehe constituency? Wangapi? Wangapi watasimama na Amos Mwago? Wangapi wako tayari tubadilishe Governor Sakaja? Wangapi wako tayari tutume Sakaja nyumbani? Wangapi wako tayari tunyoroshe Nairobi? Harambee! Mungu awabariki sana, na tuzidi kuombea Riggy G, na tusimame na Riggy G kwa sababu yeye ndio kiongozi shupavu, si ndio? Sawa. Wangapi wako ready tusimame na Riggy G? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Gikomba oye! Kamukunji oye! Si mmesema Sakaja aende nyumbani? Niko na mtarajiwa gavana ambaye ni mjumbe wa Embakasi North, Mheshimiwa James Gakuya Bazenga mwenyewe. Wapi microphone kwa Gakuya? Na nyinyi watu ya sound mnatusumbua. Wapi microphone ya mheshimiwa?
Leta hiyo ingine. Harambee! Gikomba harambee! Harambee! Nairobi yote harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Natembeya harambee! Wamalwa harambee! Muungano wa upinzani harambee! Wangapi wa one term? Sakaja aende nyumbani, Sakaja aende nyumbani, Sakaja aende nyumbani. Asanteni sana watu wangu. Yangu ni kuambia wakati umefika. Tumengoja, tumebeba watu na mgongo na wametufanya madharau. Tumeweza kupeleka bebo na Gachagua kwa mabega, akapelekwa akamkojorea. Tukapeleka Sakaja parliament akatukojorea. Sasa wakati umefika na tunasema hivi, hakuna siku ingine tutarudi kupeana haki sawa. Na tunasema Gachagua na timu yake aliunda gari ya kupeleka sisi harusi. Na gari yetu ni gani? Gari yetu ni gani? Hivi tumesimama hapa, tuna kiwanja yetu inaitwa Kamukunji Ground, Kamukunji Historic Ground. William Ruto amepora hiyo kiwanja. Ya Shauri Moyo anajenga manyumba. Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Basi tunasema ile serikali ya Ruto ilituagizia, amevunja power, cost of power, amekataa kushukisha kodi. Sisi Nairobi hatulimi shamba, hatufugi. Sisi tunategemea vitu na viwanda. Sisi tunasema hivi, tunataka wa kulinda biashara zetu kwenda mbele. Tuko pamoja hiyo barabara wa kufufua viwanda. Tuko pamoja wa kupanga Nairobi ipange na wafanyikazi wote wawe sawa. Mapema ni lazima Sakaja, ni lazima Sakaja kwenda nyumbani. Mtu asigo amepora shamba ya county ile ya takataka 2000 acres pale Ruai. Tunaambia Kasongo rudisha oda ya Gakuya number 1 itakuwa kurudisha hiyo shamba kwa county government. Oda ya pili, ile shamba umepora pale Ngong Forest ukajenga hoteli, hakikisha kwamba tutakung'oa katika hiyo msitu na turudishe msitu. Ile kitu yote utakuwa umepora na tutarudishia wenyewe. Kwa hivyo wa Nairobi nawaambia tujihamu na vijana wetu, tuchukue kura, kwa sababu kura ndio itatuvukisha kwenda ng'ambo. Kwa hivyo yangu ni kuambia tuchukue kura vijana, tujitayarishe kuchukua usukani kama hivi. Tutaunga kiongozi wetu mkono ya Mlima, na kura zetu za urais zote ni za Gachagua. Kura Gachagua atataka kuzipeleka, yeye ndio king wa Mlima, undisputable. Na hatugoji kuambiwa na mwingine, mtu yetu ni Gachagua, na hiyo ndio atashika steering kwenda mbele. Mungu awabariki. Harambee. Thank you.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Victor mwenye salamu ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Harambee! Ai cousin, mimi nimetumwa na kiongozi ya Wiper. Nikisema Wiper, semeni komboa Kenya. Wiper! Munataka Kalonzo aungane na Riggy G. Mimi nataka kuwa hatuwezi kubaki nyuma, tunataka tuwe ndani tuki. Munajua huyu Ruto ameuza parastatals za Kenya. Mkimpatia second term atauza Kenya yote hii. Asante, naitwa Victor Munyaga kutoka Machakos.
Asante sana wewe vijana, lete ngazi hapa, aspirant wasimame. Tuko na Bwana Irungu Nyakera na wa Nairobi.
Harambee! Harambee! This Mũrĩega rĩngĩ, reke tũigue Riggy G. Riggy G amesema anaanza mwaka na kusema Kasongo must go. Anaanza na kusema Sakaja must go, si ndio? Riggy G ako na plan ya Nairobi na inaanza huku kwa markets, inaanza huku kwa soko. Anataka soko zifanye kazi 24/7. Hiyo si ni sawa? Na ili tufanye 24/7 kuwe na access kwa soko, lazima tukuwe na security kwa soko, lazima tukuwe na stima. Harambee! Then pili, maneno ya hawkers. Maneno ya hawkers. Riggy G ako na plan ya hawkers. Hawkers ni wetu, si ndio? Lazima tuwashikilie Lazima tuone vile hata hao wataweka chakula kwa nyumba zao, na ili tuweze kufanya hivyo, lazima watu wetu tuchukue kura, si ndio? Wale wenye tunaishi Nairobi na tunachukua kura outside Nairobi, tafadhali turudishe kura Nairobi, si ndio? Na watu wa Kiambu, kujeni tuchukue kura huku Nairobi, si ndio? Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you.
Asante sana.
Wale ambao wanatafuta viti hapa na tikiti ya DCP, unasema jina yako na pahali unatafuta kiti. Leta microphone hapo haraka haraka, the name na pahali unataka kupata kiti. Wale ya Kamukunji hapa, wale ya Starehe, unasema jina yako na pahali unapigania kiti. Where is the microphone?
Asanteni watu wa CBD. Wapi Nduru Rigathi Gachagua? Sisi tuko hapa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko nyuma ya DCP na sisi tumejipanga, si ni kweli? Si tutapewa sijui nini, tutapewa nini?
Sema jina na pahali unasimama kiti.
Naitwa Elijah Ngige, mapema ndio best CBD.
Presidential candidate 2027 His Excellency Rigathi Gachagua, na kutambua wewe ni mtu hauna uoga, na jeshi yako ya Starehe hapa pia hatununui uoga. Lakini mimi kama mama, wacha nitume huu ujumbe kwa Kasongo. Kasongo, linda mama ukatuletea linda ng'ombe. Sisi kama mama hatutawahi kukusamehea. Unasema DCP hatuna agenda. Agenda yetu ni moja ya kukupeleka Sugoi. Tukirudi presidential candidate wetu atatupea agenda yenye anataka.
Haya, mtu unasema jina na pahali anasimama tafadhali, kwa sababu ya masaa.
Harambee! Watu wa Gikomba oye! Kwa majina mimi naitwa Isaac Muthaka ama Muthaka Muthaka, nasimama kiti ya MCA pale CBD. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Kwa majina yangu ni Samuel aka Moriva Don't Run. Nasimama kiti ya MCA hapa si naomba kura yenu kwa heshima na DCP Rigathi Gachagua.
Harambee! Ward.
Asante.
Mimi naitwa Joseph Mwangi, nasimama kiti
Asante.
before afike, tufike kule. Thank you.
Ni one term. Si ni one term? Term, na watu lazima waheshimiane, si ndio? Lazima viongozi waheshimiane, si ndio? Tukisema Riggy G aheshimiwe, lazima aheshimiwe, si ndio? Riggy G anatosha, hatoshi?
Asante.
Hatoshi. Na si Kasongo ni one term? Ni one term. Na tunasema governor Nairobi ni Bazenga James Gakuya Baze, na si ni Nairobi? Governor wa Nairobi si ni Bazenga?
Viongozi wamebaki moja.